Nyimbo mshamba.
Nyumba kali hii hapa, unaona hii hapa, bei 400,000, ina vyumba vitatu, iko Bunju B hapa. Nyumba inajitegemea, naingia ndani.
Sema labda nashuka mara kiasi kadhaa hapa sasa bwana, bei hapa.
Nyumba hii hapa nzuri, unaona bonge la sebule, unaona hapa hii sebule hii, alafu huko dining, bonge la dining. Umeona nyumba hii unakuja jikoni, bonge la jiko, jiko la kisasa, jiko kali, amazing. Unaona jiko hilo, jiko unaliona hilo jiko hilo hapo. Nyumba ya vyumba vitatu ya kujitegemea, nyumba kali. Haya, tunakuja vyumbani, tunakuja nyumbani. Chumba cha kwanza hiki hapa kina feni, chumba cha watoto, chumba hiki hapa kama unavyoona, chumba hiki hapa, chumba hiki hapa. Nakuja chumba kingine cha watoto tena hiki hapa. Nyumba ni ya kupiga rangi tu. Chumba hiki hapa kina mafeni, chumba master hiki hapa, lakini cha watoto, ni chumba cha watoto cha kwanza. Chumba cha pili hicho, unakuja hapa kuna public toilet ambao watatumia vyumba hivyo hapa. Hii hapa nzuri public toilet hii hapa, maji yapo, kila kitu. Unakuja kwa mlipa kodi sasa, hili hapa bonge ya chumba hiyo hapo, chumba hicho chote mpaka chote chumba mpaka huko kote unaona juu mafeni eh. Unakuja huku lote ile bafu, umeona hii bafu, umeona yote hii bafu hii hapa, umeona huku choo hiki hapa, choo chote hiki hapa, unaona bana, sehemu ya kupigia mswaki, choo hiki safi kabisa, choo yote hii hapa ni bafu, sehemu ya kuogea, unaoga mpaka unachoka. Nyumba hii hapa, nyumba hii hapa, umeona nyumba ilivyokuwa tamu, umeona nyumba hii hapo.
Bwana, nilikuwa nimepita kwanza hapa. Nimepita hapa nikasema huyu bwana, kumbe kageuza kae
Nyumba ndio hii hapa, 400,000 inajitegemea.